My friend. PR, unataka mtu akuone aone, si unaona analima, unaona mkubwa president analima.
Anasema sufuria
Nani ajui kulima?
Na njaa inaua watu.
Nani ajui kulima? Hata mtoto anajua kulima.
Na tuko na chakula.
Lakini nataka kuambia Raila ni kitu moja. Hata ukisoma kwa Biblia, Mungu alienda kwa nyumba ya Jesse, Jesse baba ya David, na alichukua mtoto wa last born. Raila si ni last born kwao? Si kwao, si yeye ndio last born? Na si huyo David ndiye alikuwa kiongozi? Si alikuwa kiongozi? Alibembeleza ama aligonga nani Goliath ya mawe? Hiyo mawe ndio tunatumia na ndio bado tunatumia. Ukuje na risasi, tutakuwa na hiyo mawe na ndio itakutoa kwa ofisi Ruto. Juu mchezo umetuletea. Gachagua alituambia maandamano ya kwanza ati 2.5 bilioni ilipotea. Kutoka mwezi Ruto alikula Biblia kuweka chini mpaka saa hii ni miezi 7. Ukipiga hizo siku na 2.5 billion utapata 455 billion shillings. 200, 455 billion shillings. Yes, lipa hawa watu mshahara. Yes, lipa help ya watoto wa shule. Those are stupidity of the highest order, my friend. We know what we are doing. Even if we are quiet, we are quiet because we want to make peace. We want peace in Kenya. But hiyo peace tuko nayo unataka kuharibu. That is here tunataka kuharibu. Ushaharibu. So tunasema hivi, Raila anatuchelewesha. Tumekubali kufanya chochote. Na Ruto tumepea mwezi 2. Mimi kwangu nimempea mwezi 2 ambapo ni mingi, lakini wacha tu niwache niseme ni mbili. Yeye mwenyewe atajitoa kwa ofisi, yeye mwenyewe atajitoa kwa hiyo president, kwa hiyo ofisi yake, yeye mwenyewe atajitoa. Raila ndiye anacheza na Ruto, my friend. Tumekubali, leta hizo magunzu zako, leta hizo maumbo zako, wataendelea kukosa mshahara, tutapiga na mawe. Wenye watauliwa watauliwa, wenye watabaki watabaki, na tutaingia kwa ile ofisi tunataka, my friend.
Amen.
Thank you.
We are not here to waste our time.
You are not cowards, bwana.
Hatutakubembeleza, tumekubembeleza ya kutosha. Ati mtu ni Gachagua, ati Gachagua ni ati deputy president.
Mlete nimpige. Mlete hapa.
Gachagua, Mudavadi na Koome, hawa ni watu. Nimesikia mwingine anaongea ati Kimani Ichung'wah, ati anaandika barua ya ICC. Hata barua ya kwenda ICC, my friend, huwezi andika, hujui kuandika hiyo barua. Hauna that mandate. You don't have any mandate to write a letter to ICC.
Hata ana address.
Akuja arrest mtu hapa Kenya.
Ana address.
Hujui. Wewe enda ongea na watu wa kijiji kwako, uwaambie kenye inafaa juu na hiyo pesa yako umepata kwa njia mbaya, watakula. Lakini wacha kutuharibia time ati utaandika barua ya ICC. Wewe unajuana nani ya ICC?
Ashike nani?
Barua yako itafika hata Netherlands inajua penye iko.
Ashike.
Hiyo barua yako itafuta wapi?
Hadi Afrika Netherlands.
Hiyo kitu hatutaki, my friend. Tumepea Ruto miezi 2 peke yake na atoke kwa ofisi yeye mwenyewe. Hatutaki kubembeleza mtu, tumebembeleza ya kutosha.
Thank you.